Situation mbalimbali ambazo tunazipitia sana sana kwenye muonekano. Kumekuwa kuna generation mpya ya Slay Queen, like ma Slay Queen wanaenda sehemu nzuri kupiga picha. Unaizungumzaje generation mpya? Like wewe ni sawa, ni mrembo, lakini still unafanya kazi, unaigiza, mambo yanaendelea, lakini kuna ile Slay Queen kwamba tunaenda kupiga picha sehemu nzuri, like tuvimbe nini ili tuweze kupata kitu fulani.
Ni lifestyle unajua. Hakuna mtu anafanya kitu ambacho hakina faida, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivyo na bado anaishi vizuri, maanake hicho kitu anachokifanya kinamuingizia faida kwenye maisha yake na kinamsaidia yani anavyojua yeye. Mimi hivyo havinisaidii, ndio maana nimeamua kutafuta hela kwa kufanya kazi, kufanyaje, kupiga picha napiga, lakini sio kama hivyo kislay queen. Kwa hiyo ni style tu ya maisha mimi naona.
Okay, sawa. Sisi tunaendelea na ikitokea limetokea lile hapa la video vixen, sisi tunaendelea nalo.
Inategemea. Inategemea na nyimbo yenyewe. Mimi siwezi kuvaa, kuna nguo ambazo siwezi kuvaa. Kwa hiyo itategemea na nyimbo, inategemea pia na aina ya mavazi ambayo utatakiwa kuvaa huko kwenye hiyo nyimbo.
Sawa. Wewe sio mtu ambaye unabagua labda mpaka nifanye na msanii fulani kwa sababu ishakuwa kwenye video ya Ibra, let's say.
Hapana. Pia inategemea na makubaliano, malipo. Ya, ila mimi sichagui msanii, sijui.
So priority yetu ya katika video vixen ni pesa au ni ukubwa wa nyimbo?
Mimi sio video vixen. Ila ikitokea hiyo vyote, pesa pia na aina ya mavazi tu, kikubwa ndio hicho.
Ikitokea like unafanya. Okay, sawa. Tunafahamu mahusiano yako yaliyopita. Siwezi kuzungumzia sana, but kuna ile respect watu wanakupa kama shemeji yao. Wanakutambua bwana shemeji huyu bwana, like utani yuko na pale. Hii heshima ambayo inaendelea still bado unahitaji, let's say, lakini tunafahamu kwamba wewe na mzee labda mko sawa.
Hayo ndo mahusiano yangu pekee ambayo yanajulikana. Kwa hiyo ni sawa tu mtu akiendelea kuniona shemeji. Unajua shemeji haufi. Mahusiano yanakufa lakini shemeji haufi. Kwa hiyo ni sawa.
Sawa. Kuna hizi story ambazo wakati tunasikia kwamba mara nyingi unapoachana na mtu waga ni vita, yani kwamba mimi tumeachana bana, sitaki tena mazoea na hela kikaa kule. Wewe na Beka Flavour still mko poa?
Sisi tuko poa. Unajua mahusiano yakishakuwa involved na mtoto lazima tu muwe poa. Hata kama mtakuwa na vita kiasi gani, inafika hatua lazima tu mkubali, yani kama mnampenda mtoto. Mimi na Bakari hatuna tatizo lolote, tunamhudumia mtoto wetu vizuri, tunawasiliana vizuri kwa sababu ya mtoto wetu. Yaani hatuna shida.
Sawa. Still uko katika mahusiano hivi sasa?
Ndio.
Ni nani?
Hata nikimsema hamwezi kumjua, hajulikani.
Oh. Okay, sawa. Kifano unapokea hizi comment bwana, kati uko na mtu fulani ndio mlikuwa mnaendana sana. Like una mashabiki, unaigiza, kuna watu wanakufuatilia. Hizi comment wako unaziepuka vipi? Na bibi wako waga anaonaje kwamba watu wakiwa wanalilia kwamba rudiane na mzazi mwenza wako?
Sitaki sana kuongelea hilo. Unajua watu wengi, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wengi walikuwa wananipenda kwa sababu ya Beka, kuna wengine yaani mpaka sasa hivi nimenijua kwa sababu hiyo. Na wengi mpaka sasa hivi kuna wengine wananitafuta, oh, rudia naye mtoto wako, hamna sijui kipya huku duniani, hamna nini. Lakini inafika hatua inabidi waelewe kwamba kuna kufeli, yani mahusiano inafika hatua huwezi tena kuyaforce. Kwa hiyo hivyo ni mtazamo wake.
Okay, sawa. Hebu tupige story kuhusu hili jambo ambalo watu wengi waga wanalishikiaga jepesi jepesi. Like tuambie mtu ambapo sawa ni baba mwenza wako, like, baba mtoto wako, akitokea mtu ambaye bwana Beka ameshuka kama ni mama ambaye umezaa naye mtoto, waga anakuathiri vipi? Kwa sababu kuna mtoto ambaye anabidi kutegemea huduma.
Kikubwa ni kwamba of course mimi sio mfuatiliaji sana saizi wa muziki. Kikubwa ni kwamba mimi sidhani kama ameshuka. Sasa hivi yuko busy anaandaa EP yake ambayo na mimi anakaribia kuitoa. Sijui kashukaje, sijui, sifuatilii sana, lakini as long as anaishi vizuri, ana amani, mimi naamini yuko sawa.
Okay, sawa.
Mtu mwingine
Na hii hapa ikitokea kwamba mtu anasema kwamba vipi tunadate na watu maarufu, watu tumekufahamu kupitia pia mtu maarufu, vipi tunaendelea kudate na watu maarufu?
hapana.
Kwa nini?
Watu maarufu wana changamoto sana sana. Kwa mimi kama mimi hapana tena.
So unajutia kudate na watu maarufu pengine, unajuta labda.
Kwa Beka sijuti, ila wengine sidhani kama nitaweza tena.
Uhitaji kabisa. Okay, sawa.
Na pia tumeona unafanya kazi na wasanii wengi sana kwenye makeup, so tunataka tujue cost ambayo wanagharimu hao wasanii ni kiasi gani cha pesa ambacho wanakulipa.
Mimi sifanyi kazi na wasanii kwanza kabisa. Mimi nafanya kazi na directors. Kwa mimi anayeniita kwenye kazi sio msanii, ni director. Kwa mimi nalipwa na director na ananilipa kwa siku. Ya, kwa hiyo sitaki sana kusema ni shilingi ngapi kwa sababu ni makubaliano, inategemea tunafanya kuanzia muda gani mpaka muda gani. Kwa hiyo inategemea. Ila mimi nalipwa na director, sio msanii.
Okay, sawa. Nowadays umeweza kujizolea mashabiki katika upande wa uigizaji. Let's say unaifurahia hili, like kuna wengine wanakupenda kwenye uigizaji, kuna wengine wanakupenda kwenye biashara. Kama kwenye uigizaji umekuwa watu wengi sana kuliko kwenye biashara, au imekaje kaje kwa upande wako?
Ni kweli, ni kweli na nashukuru sana kwa kunipokea katika uigizaji, maana ndo nimeanza. Nina tamthilia kama tatu hivi. Yaani mbili zinakuja na ile moja pia inarudi. Kwa hiyo wasinichoke, waendelee kunipokea na kunisupport.
Sawa, basi tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Kama umependeza, like so pretty.
Thank you.
Au ndo ile inaongea?